Ya kwetu.
Lakini sio ya kwetu.
Lakini ni mipango mikakati hiyo. Pengine unaweza ukaweka neno lolote hapo, Mwalimu Hatim, kutokana na hiki ambacho kimetokea. Pengine inakuwa ni funzo, lakini inawezekana kuna mpango mkakati ama mpango madhubuti wa hiki ambacho kimetokea cha kuvujisha jezi, na inawezekana ikawa ni zenyewe ama la sio zenyewe. Kwa hiyo yote yanawezekana.
Kwanza kitu ambacho mimi naweza kusema, jezi kuvuja ni kitu cha kawaida. Pengine sisi labda ndo tunakuwa tuna matarajio tofauti, lakini ni vitu ambavyo ni very common kwa wenzetu, vinatokea sana.
Ni kuongezea hapo uliposema kwamba kuvuja ni kawaida, Mamelodi Sundowns wakati wanakwenda kucheza Club World Cup jezi zao zilivuja pia.
Arsenal msimu huu jezi zao za kwanza za nyumbani, jezi zao za ugenini na jezi zao za tatu zote zilivuja mapema. Na jezi za Adidas zimekuwa zina tabia ya kuvuja sana mapema kama umepeleleza kwa wenzetu. Mara nyingi sana jezi ambazo zinakuwa zinadhaminiwa na Adidas zinakuwa zinavuja mapema sana. Kwa hiyo kwanza iwekwe wazi, Mwanaidi, kwamba kwanza kuvuja kwa jezi ni kitu cha kawaida, Na mimi nitawaambia watu kitu kimoja, mara nyingi pia mapokezi ya jezi ambazo zimevuja siku ya uzinduzi wala hauwi mbaya.
sio jambo la ajabu.
Kunakuwa kuna hisia mchanganyiko, kwa sababu of course hakuna jezi ambayo kwa 100% itakubalika. Lakini hakuna jezi ambayo unasema kabisa kwamba imefika siku inazinduliwa afu watu wakasema hii jezi bwana haifai. Kwa hiyo pengine kupitia kuvuja kwa jezi yanaweza akafanyika mabadiliko, kwa sababu hata Everton msimu uliopita jezi yao ya ugenini walipoizindua ilivuja mapema, watu wakawa wameleta backlash mtandaoni kwamba haina tofauti na jezi za matoleo yaliyopita. Everton wakafanya mabadiliko ya ile jezi, jezi ilipokuja kutoka mambo yakawa mazuri. Lakini kwa hilo ni moja, kwanza ieleweke jezi kuvuja ni kitu ambacho kitatokea.